Haya, kuna yule anayekuwa na wake akamwacha akaenda, hakuthamini utu wake, ehe, hivyo akabaki analia na moyo. Kuna watu ambao hubaki wanalia na moyo baada ya yule wake ambaye alikuwa naye akamwacha akaenda. Ndivyo ambavyo tunafungua pazia hili la kuangalia kile ambacho kinajiri huko mtaani, ambacho kinajiri huko kwenye maisha yetu ya kila siku. Tunafungua hivi. Karibu sana, mimi naitwa Meryl Simbaya, wewe ndiye mwanajopo nambari 1 popote pale unapotutazama. Nambari yako ni 0763 80 97 70, 0763 80 97 70. Kwa njia ya WhatsApp unapata nafasi ya kuzungumza na sisi hapa. Lejedi hapa nakwambia nilikuwa na wangu akaniacha nalia na moyo. Vipi wewe ndiye unayehusika kuwaacha watu walie na moyo, au wewe ndiye unayehusika kulizwa na moyo, au wewe ndiye unayehusika katika kufariji? Leo tunaangalia hili swala ambapo tunaangalia namna ya kulinda afya ya akili baada ya talaka na kutengana. Kuna mwingine anauliza, ya nini sasa? Ya nini sasa? Moyo wako utakuwa bado hujaachwa unaliza, au wewe ndio utakuwa umemliza mtu mwingine, ndio maana unaweza kusema ya nini sasa. Lakini kama ndugu yako wa karibu au wewe umepitia katika hili, basi unaweza ukafahamu ni ya nini sasa, au umemuona mtu ambaye ameathirika na hili, basi unaweza ukaacha kuuliza ya nini sasa na ukashiriki na sisi. Ni 0763 80 97 70. Tunalindaje afya ya akili baada ya talaka na kutengana? Tunaliangalia hili kwa siku ya leo hapa, na wageni tulionao hapa studio, wanajopo ambao tunaungana nao hapa studio, naomba nikutambulishe kwako, si mwingine bali ni Dr. Chachu Lyadunda. Huyu ni mtaalamu wa saikolojia na mahusiano. Karibu sana dokta.
Shukran sana.
Ni kwa mara ya kwanza umekuwa Hello Weekend.
Kweli kweli.
Mimi naomba nikupashie nikupa yako. Sawa sawa, lakini tunaye baba yetu mwanajopo mwandamizi, mshauri mwelekezi wa stadi za maisha. Amekuwa akitushauri mara kadhaa kadhaa na tumekuwa naye hapa mara nyingi sana katika mijadala yetu, na leo tumesema tuwe naye tena, si mwingine ni Sigfred Mbuya. Karibu sana.
Asante, asante.
Karibu tena kwa mara nyingine tena.
Asante, asante. Naam.
Sawa sawa, huyu ni mgeni mwenyeji, si ndio?
Naam.
Lakini wageni wangu, kwani mliwasiliana kama leo ni black au imekuwaje?
Nafikiri mvua tu.
Au mvua?
Hali ya hewa, hali ya hewa.
Mvua.
Sawa sawa. Haya, bila shaka kumekucha vyema huko mliko na poleni na mvua. Najua mmepambana sana hadi kufika. Sawa sawa. Wewe nyumbani ni 0763 80 97 70, 0763 80 97 70. Ututumie namba yako hapa, ututumie maoni yako hapa. Unaona vipi juu ya kulinda afya ya akili baada ya talaka na kutengana? Kwa nini huwa inatokea watu wanapata msongo wa mawazo, inatokea watu wanapitia nyakati mbalimbali, nyakati ngumu za matatizo ya afya ya akili baada ya kutengana pamoja na talaka? Ni kitu ambacho kimeonekana kimekuwa kimechangia sana tatizo la afya ya akili. Kwa nini? Wiki jana tu kwenye mkutano wa kimataifa wa afya ya msingi ambao ulifanyika hapa nchini, ulibainika kwamba ongezeko la wagonjwa wa afya ya akili linachangiwa na talaka, kutengana, ambayo ni kutengana inaweza ikawa ni kifo au kutengana kwa kawaida, ambako mzazi mmoja sasa anabaki na mzigo wa malezi, yule ndio anapata changamoto ya afya ya akili, na ndio maana sisi tumesema leo tunaliangalia hapa. Wageni wangu, kwa kwanza kabisa tunavyofungua hili pazia, kwanza kila mmoja katika uzoefu wake na katika eneo lake ambalo amekuwa likifanyia kazi atueleze ripoti hii ina maana gani. Tukianza kwako Sigfred Mbuya, kwa nini sasa hii ripoti na umeipokeaje? Unaipaje neno moja?
Kwa Afrika kijamii tumeendelea katika kuhusiana, tumeendelea katika kujitambua, na hii inafanya watu tukadhani tuko huru katika maamuzi binafsi, lakini kuna mambo ambayo yanatubana na kwenye swala la mahusiano manake ni kwamba zamani lilitawaliwa na jamii, leo hii naamua mwenyewe. Leo naamua mwenyewe. Nilitafutiwa mke, nilitafutiwa mume, lakini leo natafuta.
Ndio maana sasa.
Naam.
Asante. Haya, Dr. Chachu, unapata tafsiri gani juu ya hii ripoti?
Naam. Kwa sababu natafuta, kuna matokeo mengi sasa kwenye kutafuta. Jamii ilikuwa inakupa tahadhari kwamba pitia hatua hii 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 hii, hapa nenda, hapa usiende, si ndio? Sasa ukiwa unatafuta mwenyewe, maanake unaongozwa na utashi binafsi katika kutafuta kile ambacho unakihitaji. Sasa kuna mawili, kuna kupatia na kukosea. Sasa kukosea kumekuwa kwingi kuliko kupatia.
Madhara yamekuwa makubwa, jamii inaamka, kumbe kuna hatua au kuna sehemu tulikwama, kuacha ili kundi liende lenyewe tu kiholela. Kwa sasa zile athari baada ya watu kutafuta tafuta sana na kuangukia sehemu isiyofaa, ndio maana jamii inarudi kwenye misingi. Hizo ripoti zinataka zirudishe jamii kwenye misingi, kwamba turudini kwenye misingi katika kuokoa kizazi kuelekea hapa kwenda hatua nyingine.
Asante sana Dr. Chachu. Haya. Kuna mwingine ambaye bado anakuwa anajiuliza sasa wanachozungumza ni nini? Unajua unaweza ukawa umeshasikia mara kwa mara mara kadhaa juu ya hii afya akili, lakini kabla hatujaingia ndani kabisa ya kuzungumza hili jambo, wacha tuweke hapa na sisi msingi wetu. Mbuya, tueleze, tupe ufafanuzi tunapozungumzia afya ya akili kwa haraka haraka tunamaanisha nini?
Afya ya akili ni matokeo ya mambo mawili: mategemeo yanapopaa kuliko uhalisia.
Ndio.
Naam, kwamba unachokitegemea au usichokitegemea kinapopishana na uhalisia. Maanake mathalan kwa mke na mume tutaishi mpaka uzee wetu, mara anakufa mmoja wapo. Lakini kwa wapenzi ni ile kwamba nilishamtambulisha kwa dunia nzima, sasa hivi tumeachana, naweka wapi sura yangu? Kwa hiyo yale matazamio uliyokuwa nayo yanapishana uhalisia kwamba leo ni kweli hatuko tena pamoja. Na katika hisia, katika uwekezaji, hakuna uwekezaji wenye kugharimu kama uwekezaji wa hisia, kwa sababu ni non-refundable. Huwezi, yani nikisha kupenda siwezi kuchomoa chomoa kusema nirudishie hisia zangu, kwa sababu kuna wakati hata katika ubaya wako nilikuona mwema. Kuna wakati hata kilipofanyika kitu ambacho sicho nilikibadilisha kikaonekana chema. Sasa hii huwezi kurudisha ile
Aha, kwa hiyo tunapoangalia hizi talaka na huku kutengana ni vitu ambavyo vimekinzana na uhalisia ambao watu walikuwa wameutegemea, ambao walikuwepo kwenye haya mahusiano na kwenye hizi ndoa, si ndio?
na uhalisia. Naam,
Leo. Dr. Chachu, tueleze.
Mbona umeguna?
Leo.
Kwani nani anatarajia kuolewa ili aachike? Nani? Nani anatarajia kuoa ili aache au kuolewa ili aachike?
Kuna watu kama wanajiandaga kutoa talaka hivi?
Talaka ni matokeo baada ya uhalisia sasa kwenda kinyume na kile ambacho mtu ulikitarajia. Lakini kwa mfano wewe Messi, aidha umeolewa au hujaolewa. Je, ukiolewa unatarajia kuachika? Au unatarajia kupeleka mtu mahakamani akupe talaka?
Hapana. Hapana.
Au kwa paroko au kwa shehe au kwenye hizi taasisi za kidini?
Hapana. Na hiyo ndio inakuja tena kuathiri afya ya akili.
Afya ya akili ni matokeo ya kile ambacho kimetokea kwenye huo mchakato. So, kama ni mahusiano, kama ni familia, kama ni biashara, kama ni kazi. Ni matokeo. Je, lile tokeo umelipokeaje? Unalihimili kiasi gani? Akili yako ina uwezo wa kulihimili, kuamua, kuondoka nalo, kupiga hatua nyingine?
Mimi naomba kwanza, hii yani moja ya kitu ambacho huwa kinanichanganya sana. Kwani kuna uhusiano gani sasa kati ya afya ya akili na mapenzi na mahusiano? Yaani kuna uhusiano gani?
labda niliweke vizuri. Kwanza katika saikolojia tunaambiwa kuna hisia mtu anazaliwa nazo ambazo niliwahi kusema hapa kwamba yani love and fear, kupenda na hofu viko vya asili, hivyo vipo vya asili.
Ndio tumezaliwa navyo.
Ndio maana kama kuna filamu moja walionyesha Screaming Screen, wanapotaka kutoa mimba kile kijusi kinakimbia, kinakimbia, kinajua, kikiingiliwa na kitu kinajua, ile security ikiingiliwa tu kinajua. Sasa hisia katika ujumla wake zinashawishi, zina msukumo mkubwa sana kwenye fikra, na hiyo fikra ndio inayong'amua matendo yetu. Sasa kama zile hisia zikisukwasukwa, zikipatiwa mtikisiko, unategemea kabisa ndani ya fikra mambo hayataenda vizuri. Na tutabaini vipi ndani ya fikra mambo hayaendi vizuri? Tabia yake tutaiona. Ndio pa kuanza kujifungia ndani, ndio pa kuanza kuongea mwenyewe, kulia bila ukomo, kuwanyamazia watu ambao ulikuwa umezoea kuzungumza nao. Ndio mambo yanaanzia hapo.
Sawa sawa. Haya, ulipo nyumbani tunaangalia kulinda afya ya akili baada ya talaka na kutengana. Unaona kwa muda hapa tumepata utulivu ili tupate ufafanuzi wa hivi vitu muhimu vinavyohusika hapa katika mjadala wetu. Kulinda afya ya akili baada ya talaka na kutengana ni kwa sababu imeonekana ongezeko la watu wenye matatizo ya afya ya akili limetokana na sababu hizi. Tuambie wewe hapo unachokiona kwenye jamii ni kipi? Tushirikishe, nambari yako ni 0763 80 97 70. Tueleze hapa. Tupo na Sigfred Mbuya, huyu ni mshauri mwelekezi wa stadi za maisha. Tupo na Dr. Chachu Lyadunda, huyu ni mtaalamu wa saikolojia na mahusiano. Haya basi twende kwenye kiini chetu tufahamu Ni nini ambacho huwa kinatokea pale ambapo talaka inatokea, mahusiano yanakwisha au mwenza anafariki, watu wanatengana? Kisaikolojia ni nini ambacho huwa kinatokea? Dr. Chachu, tueleze hapa.
Kinachotokea cha kwanza inategemea sasa na circumstance. Kama ni kifo, kama ni kutengana, sasa hapo mapokeo yanakuwa ni tofauti, matokeo yanakuwa ni tofauti. Kwa mfano, ikitokea kifo na mwenza amefariki amebaki mmoja, ni tofauti na mtu ambaye anapokea ambaye amepewa talaka labda mahakamani ama katika hizi taasisi zetu za kidini. Kwa hiyo mapokeo yake yanakuwa ni tofauti kidogo. Kwa hiyo nini kimetokea ndio kitaleta huyu mtu apokeeje. Kwa sababu unapopokea maana yake unaangalia katika namna kubwa kidogo. Kwa mfano mtu ambaye amefiwa na mwenza, aidha labda mwanamke ameachwa na watoto, mume wake amefariki labda kwa ugonjwa ama kwa ajali, si ndio? Kwa hiyo unajua pale kwenye msiba ndo unaweza ukaona kitu, picha nzima ya ile familia baada ya tukio lile kutokea. Mama anavyolalamika, ameachiwa watoto, nitaleaje, mwenza wangu na nini. Sasa hayo ni matokeo. Lakini watu ambao wamefikia hatua labda ya kutengana kwa kupeana talaka, hawa sasa ili vuguvugu halijatokea usiku mmoja. Unajua mpaka watu wanafikia hatua kupeana talaka, vuguvugu halitokea usiku mmoja.
Ndio.
Sema sasa sababu jamii inadharau vyanzo, inakuja kushtuka na matokeo ya vyanzo. Kwa mfano, mtu umeoa ndani, mnakaa ndani, labda mwaka wa kwanza, pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Kuachana hakuji tu overnight kama mvua iliyokuja ghafla ile ya dharura. Kuna dalili nyingi sana. Kama na watoto wanaanza kuhisi, kama huyu mwanamke ashaanza kushare na marafiki na baadhi ya ndugu, kama ni mwanaume ashaanza kuambia marafiki na baadhi ya ndugu kwamba jamani, mimi na shemeji yenu hatuko sawa, jamani mimi na baba fulani hatuko sawa. Hizi sababu zinakuwa zimeshaanza. Sasa namna wanavyozipeleka zile sababu, namna wanavyoshughulikia zile sababu, mpaka wao kuwapelekea kwenye matokeo sasa ya kufikia mwisho na kuamua labda kutengana kwa talaka. Sasa hawa wanakuwa wamefikia hatua tuseme labda ile ya juu kabisa katika namna ya kijamii ya kuweza kutengana. Lakini siku hizi tunasema mpaka mtu akifikia hatua ya kutengana kwa talaka tunampongeza sana. Yaani tunampigia na makofi kama hivyo tupigia sisi makofi.
Unampongeza?
Hakika usikii watu wanachomana moto? Usikii?
Sasa kama huyu tena ambaye anakuja
Sababu talaka maana yake mmeamua kwa hiari kufika hatima. Lakini
ndo afya ya akili inakuja sasa, mmoja anachanganyikiwa.
sikiliza, hayo ni matokeo baada ya kutengana. Lakini yule ambaye yuko ndani ya ndoa mfano, ndani ya mahusiano mfano, alafu ameathirika ndani ya mahusiano kulingana na vyanzo na changamoto za ndani ya mahusiano, anachukua maamuzi mabaya juu ya mwenza wake. Bora kipi? Talaka au wao ambao wanadhuriana?
Mimi hata sioni bora hapo, jua na mvua bora nini?
Umeona?
Au unasemaje Mbuya?
Yaani kuna vitu vya kuzungumzia hapo kwenye swala la kuachana.
Ndio.
Kwanza kuna msigano uliopo katika jamii kwamba mahusiano ni jambo binafsi au ni la kijamii.
Ndio.
Na ule msigano unasuka suka sana kwamba vijana leo anataka akipenda, anapenda yeye mwenyewe. Ambao zamani ilikuwa ukiingia kwenye mahusiano la utamfuata mama mdogo, shangazi au dada mkubwa, mwambia dada, eti yule kaka akasema ananipenda. Leo hicho kitu hakipo kwa sababu kuna hofu ya kwamba ama watanipinga au watanichukulia mtu wangu na hivi. Sasa kwa sababu hii kuna vitu vya msingi vimepotea hapa katikati. Zile thamani, values, lakini norms, zile taratibu za kijamii, lakini pia imani kwamba vile vitu vingekuwa vikishikwa pamoja ndani ya mahusiano tungekuwa tunaoanisha na zile thamani za kwetu, tamaduni za kwetu, yale mambo ya msingi, lakini pia kuamini kwamba anayekupatia mwenza katika mahusiano Mungu yupo. Sasa hii katika kuachana isingekuwa inaleta shida kubwa, kwa sababu kungekuwa na mwingiliano wa jamii ingeingilia, lakini pia ni kumsaidia kisaikolojia, unamsaidia kwa kumwambia kwamba anajitibia kwa kuona kwamba pengine Mungu alikuwa na mpango mzuri zaidi kuliko ni huu. Pengine Mungu amemwandalia mtu wa maana zaidi kuliko ni huyu. Sasa kwa sababu kwenye dini hatutoshi, kwenye thamani hatupo, kwa ni kama akili inasimama, inazizima. Hatujui mtu aende wapi. Kwa hiyo huyu mtu kwa vyovyote lazima apate mtikisiko tu kwenye akili.
Haya, nataka nije nifahamu kwamba je, hawa watu wanaweza kujiandaa ili wasipate changamoto hii ya afya ya akili. Mtakuja kuniambia kama kuna maandalizi sasa ya mimi kujiandaa, muda wa talaka mimi nisichanganyikiwe, muda wa kutengana mimi hapo nisipate matatizo ya afya ya akili. Mtakuja kuniambia hapa baada ya wewe uliyepo nyumbani kututumia ujumbe wako 0763 809770. Lakini unao nafasi ya kutupigia hapa WhatsApp video call tukaonana kama wewe unavyotuona sisi, na sisi tunatamani jamani tukuone wewe. Nini ambacho huwa kinatokea? Tushirikishe. Kwa nini hadi inafikia watu wanapata changamoto ya afya ya akili baada ya kutengana, baada ya kuachana, baada ya kumpoteza mwenza? Tushirikishe kitu ambacho kinajiri huko kwenye maisha yetu ya nyumbani. 0763809770 kwa njia ya WhatsApp, tupigie hapa WhatsApp video call, line yetu ipo wazi kabisa. Yani atakayepiga sasa hivi simu yako inakuwa ya kwanza kabisa kupokelewa. Na nyinyi mnaotutumia ujumbe, asanteni. Wacha nianze kusoma hapa ujumbe wa mwanajopo aliyepo nyumbani. Huyu anasema naitwa Audax Marini wa Kilimahewa. Anasema hapo kuna aliyeacha na aliyeachwa. Hivyo aliyeachwa anakuwa na msongo wa mawazo, ila yule aliyeacha anaona kawaida tu. Kuna ukweli hapa? Hadi mtu akaacha, si lazima naye anaweza akawa alipitia misukosuko au
Kuacha ni kuamua, si ndio?
lakini una baada ya kuumia au unaacha ukiwa unashangilia hivi.
Lakini hadi mtu anafikia hatua ya kuamua, maana yake amepitia hatua zote za kuamua. Kama kuumia aliumia, kama kukubali alikubali, kama kukataa mwanzo. Hatua ya kwanza ilikuwa ni kutokukubali kwamba hivi kweli mimi na mke wangu tunaachana, hivi kweli, hivi Messi kweli namwacha, ndio swali inamsukota mpaka anakuja kuingia kwenye kuaccept sasa.
Sawa.
Kweli swala inabidi lifike mwisho kwa na mazingira namna hii, inabidi lifike mwisho. Lifike mwisho maana yake ndio mnaamua, mnaachana, mnatenga. Sasa wewe utaona mimi nafurahia.
Naona wewe kama alivyosema ndugu yangu Audax, kama yeye anakuwa kawaida tu.
Ehe. Lakini hajui huku nyuma kuna hatua kadhaa zilikufanya wewe kutokuwa wa kawaida katika mpaka kufikia maamuzi ya kufanyaje? Ya kuamua. Lakini mtu ambaye anafanya maamuzi yuko sawa kiafya kwenye utimamu wake wa akili. Kwamba sawa, mi badala ya kupiga, kufanya hiki, kufanya hiki, kufanya hiki, bora ili swali liishe, basi huyu tunasema huyu yuko sawa.
Labda niongeze kama hutajali. Kwenye kuachana kuna vitu kama vitatu unaweza kuviangalia. Maanake watu wanaachana kwa sababu usalama unakosekana, security iwe ya kihisia, ya mali au kitu chochote. Lakini pia watu wanaachana kwa sababu ya kutokutosheka. Kutokutosheka, maanake kunakosekana satisfaction ya tendo, ya pamoja. Lakini ya tatu ni kutokuwa na mtazamo wa mbele wa pamoja. Kuna vitu ukiviangalia huoni. Mathalan, unakuta kuna wakina baba unakuta analalamika kwamba hawezi kuhifadhi fedha ndani ikatosha, na akirudi nyumbani anakuta baadhi ya vitu vimeuzwa, TV imeuzwa, vitu hivi ukiangalia unaona huyu sasa hakuna future hapa, kuna uhatari. Kuna wakina mama unamkuta anasema huyu mwanaume ni mzuri sana, anaweza kuhudumia familia, anawajali ndugu zangu, lakini kihisia hanitoshelezi. Inatosha, ni sababu ya kijinga kwa mtu mwingine, lakini kwa anayelalamika ni sababu inamtosha kabisa. Inamtosha kabisa.
Haya, sawa. Mimi nimesema nikimaliza kusoma ujumbe hapa, naomba mtakuja sasa kutupatia hizo formula. Kama hesabu zina formula, basi bila shaka na maisha yana formula. Mje mtupatie hizi formula za kujiandaa namna gani ambavyo tunaweza tusipate hii misongo ya mawazo na kuteteresha afya ya akili pale ambapo mahusiano yanakatika, talaka zinatokea na vitu kama hivyo. Tunaye ndugu yetu kutoka Kigoma kule mwisho wa reli ambaye tunaungana naye sasa hivi hapa. Karibu sana, habari za asubuhi Imani.
Nzuri dada Mercy, habari za hapo studio?
Salama, tumefurahi sana kuungana na wewe. Tueleze nini ambacho huwa kinatokea huko Kigoma, nini ambacho huwa kinatokea hadi inatokea watu wanapata msongo wa mawazo, tatizo la afya ya akili baada ya kutengana pamoja na hizi talaka tunazoziona?
Ya, kama walivyotoka kusema wataalamu hapo, daktari na mheshimiwa wa saikolojia hapo, kiuhalisia tunapozungumza afya ya akili ni ule uwezo wa akili kuwa salama, yaani akili inakuwa haina makashikashi, haipati shida katika maamuzi na katika kufanya mambo tofauti tofauti ambayo yanamsaidia binadamu katika shughuli zake za kila siku. Sasa inapotokea kuna madhara ya aina yoyote katika akili ya yule mtu kwamba imeingiliwa na misukosuko, ndipo pale inapoonesha tabia ya mtu nyingine kutokana na yale madhara. Sasa jinsi ya hayo madhara kutokea inategemeana na uwezo wa mtu kustahimili au jinsi alivyojiandaa kukabiliana na changamoto ambazo ziko mbele yake.
Mm.
Tukizungumzia habari ya talaka, talaka nyingi zinatokana na migogoro ambayo binadamu au wale waliohusiana wawili wamepitia. Kwa hiyo ile migogoro inawafanya kwanza hata kabla ya talaka waanze kuchanganyikiwa au waanze kupata effect katika afya ya akili, kwa sababu tayari wameshaingia kwenye migogoro na pengine hawakujiandaa nayo kukabiliana nayo. Ndio hapo tayari tunaanza kukutana na afya ya akili kuvurugika. Sasa inapotokea talaka kabisa wamekubaliana kuachana, manake ni effect kubwa zaidi baada ya msingi wa yale matatizo au changamoto walizozipitia.
Mhm. Sawa sawa.
Na kuna baadhi, umeuliza swali moja zuri hapo, kuna baadhi ambao wanakuwa tayari wameshajiandaa kisaikolojia kwamba wameona hapa tunapoenda tu hatuwezi kufika. Kwa kila mtu anajiandaa kusema okay, nikatafute maisha yangu, na anakuwa comfortable. Lakini kuna wengine wanakuwa hawajajiandaa, na hii inategemeana pia na uwezo wa mtu wa kuweza kustahimili zile pressure au yale matatizo anayoyapitia.
Mhm.
Sio kila mtu ana uwezo wa kukaa sawa na asiathirike katika afya ya akili anapopitia changamoto kama hizo.
Mhm. Sawa sawa Imani. Ehe, malizia.
Sasa ushauri wangu mimi kama kwa uzoefu nilionao, ninaona kwamba kama alivyotangulia kusema, jamii ya sasa irudi zamani.
Mm.
Tamaduni zetu zilitulea vizuri na kutuandaa kuto kupitia changamoto kubwa za kimahusiano.
Mm.
Sasa hivi watu unakuta una Instagram ukaanza kuchat na mtu au Facebook whatever, yani mtu unakutana naye popote, hujui historia yake, hujui, yani hivyo.
Mm.
Mwisho wa siku mnajikuta mmeangukia kwenye matatizo.
Pua. Mhm.
Kwa hiyo
Sawa sawa.
tujitahidi pia kujifunza elimu ya saikolojia, yaani wa vijana waandaliwe na wazazi wajitahidi kufuatilia masomo yanayowatengeneza kisaikolojia. Hii inawaandaa kustahimili changamoto mbalimbali na kupunguza tatizo la afya ya akili.
Asante sana Imani, wasalimie hapo Kigoma.
Asante sana Damias.
Asante. Haya, mwanajopo wetu ametupa kabisa na amegongelea kabisa msumari. Yeye anasema turudi kule nyuma zamani ambako Dokta na Mbuya hapa mlikuwa mnazungumzia. Haya, sawa. Ehe, kama nilivyozungumza awali, tunahitaji sana wageni wetu hapa studio watueleze na mbinu ambazo tunaweza tukazitumia, formula tunasema hizi za maisha ambazo tunaweza kuzitumia ili tusipitie changamoto hii. Lakini wacha nipate nafasi ya wewe kusoma ujumbe wako hapa. Anasema samehe 7 mara 70, vitabu vitakatifu vimeandikwa hivyo. Kufanya kosa sio kosa. Anasema kosa lisilo na msamaha lina makusudi, lakini kwa mtu ambaye imetokea kwa bahati mbaya sababu zinamuhusu. Mimi naitwa Mwalimu Severin Jeremia kutoka Ihunga Kishanda Muleba. Haya, asante. Anasema kulinda afya ya akili jamani, kunahitaji ushauri na saha, jamii iliyokuzunguka, elimu, uwezo na uvumilivu, pamoja na mazingira yaliyokuzunguka na kujenga uhusiano wa karibu na viongozi wa dini. Asante sana. Anasema haijalishi kuna mapungufu gani jamani kati ya mume na mke, ila kila mmoja ana nafasi dhidi ya maisha ya mwenzie. Hivyo baada ya kuachana, kila mmoja anajikuta anamhitaji mwingine, muda ambao sio rahisi kurudi kwa mwenza, na huenda wenzie ameanzisha mahusiano mapya. Anasema tuamue sio tuamliwe. Naitwa Cosmas Mtitu kutoka Njombe. Asante sana Cosmas. Na mwenzetu Amani kutoka Kigoma kule alizungumza kwamba kuna watu wanaweza kuhimili na kuna watu hawawezi kuhimili. Kwa nini hili Mbuya?
Ya, kwanza tunazungumza, mjadala wetu umekaa kiuchoyo kwa sababu tunawaangalia wale wanaoachana, hatuangalii matokeo walio naye, mathalan watoto, kwa sababu wakati fulani kinachosumbua zaidi ni uwepo wa watoto au namna ya kuelezea.
Ndio. Ah. Mm.
Na kwa Afrika hatuna utamaduni wa kueleza watoto kwamba imefikia mwisho, mimi na mama yenu hatuwezi tena kwenda mbele. Hatuna hiyo stadi, hatujajifunza.
Mm.
Kwa tuliangalia kwa mtindo ule kwamba kuna watu wanaachana wakiwa wao tu hawajabahatika kupata watoto, Athari yake ni tofauti. Lakini kama nilivyosema kwamba mapenzi ni uwekezaji, kuna watu wamewekeza kweli kweli. Wamewekeza kweli kweli. Kwa mfano, yani mtu anaachana mwanamke ambaye alimpenda, kajenga mpaka ukweni, kapatia ndugu zake kazi. Yani kuna vitu, kuna uwekezaji mkubwa sana ambao na kwa kuwa ni non-refundable, haurudishwi, unagharimu pande zote. Tofauti iliyopo ni kwamba namna mwanaume anavyoelezea hisia ni tofauti na mwanamke. Na hiki ndio kitu wanaona ni rahisi kwa wanawake kusema hajali, si unamuona hajali kabisa, sio hajali, anaiva, anaungua taratibu ndani basi tu, kama alivyosema dokta hapo kwamba ni watu wanaangamua tu kwa haraka. Na ningesema namna ya kusaidia kupunguza shida ya afya ya akili kwa watu ambao wametengana, kwa watu ambao kuna kuachana kwa maana ya mmoja kufa, ya kwanza kabisa iliyo ya msingi ambayo kwetu pia inatugharimu ni kubadilisha mazingira, kwa sababu mapenzi yanachagizwa na kushereheshwa na mazingira. Tulikuwa tunaenda ibadani pamoja, tulikuwa tunatoka pamoja, tulikuwa tunatembelea ndugu pamoja, yale. Na baada ya kuachana kuna ile zzzz ya jamani, tulikuwa tunakatizaga eneo, tulikuwa tunakaaga pale, alikuwa basi ananiwekeaga mguu hivi, yale mambo yale yanazidisha tatizo hili. Kwa hiyo ikiwezekana ni kuhama mazingira. Namba moja ni kuhama mazingira, kubadilisha mazingira, ambaye pia kwetu ni ngumu.
Kanuni nambari 1 hiyo.
Yaani ni aghalabu mtu kutoka hapa anahamia Lindi. Hicho cha kwanza. Lakini cha pili, jamii iwe sehemu hata kwa kutambua kutokutambua ya mahusiano. Kuna kawaida kwenye jamii zetu kusema kaya taka mwenyewe yule. Si tuliona tu kwamba huyu ataingia pabaya. Si wakati wa kulaumiana wakati ule, kwa sababu mtu anapoingia kwenye shida ya afya ya akili ni tatizo ambalo linaharibu mfumo wa maisha. Kama alikuwa na kazi anaanza kushindwa, kama alikuwa kwenye kuhusiana na familia inaanza kupotea. Kwa hiyo ni swala la jamii kuingia kati. Lakini kwa sisi wanasaikolojia ni muhimu pia kwa wanaotusikiliza kuwe na sababu ya kutaka kujua zaidi kuhusiana na saikolojia. Nafanya wakati fulani na hawa vijana wanaotaka kuoana, unakuta unamuuliza, we dada, kwa nini unataka kuolewa? Wenzangu wote washaolewa. We kaka, kwa nini unaoa? Umri umeenda. Sasa zile sababu hazitoshi kabisa. Kuna haja ya kufahamu kwa kina adha, raha na karaha ya mahusiano na mambo ambayo yana uwezo wa kutokea, yaani kuyafahamu. Lakini kuna mtu unakutana na kesi, mtu akwambia sikutegemea kabisa tungeachana. Sio kuachana, wanaachana watu. Kwa hiyo lazima hilo liwepo, hata kama sio unalitegemea, lakini liwe lina dimu hapo kwamba
Kutakuwepo.
wao tu wameachana, maana inawezekana pia na sisi.
Ndio mwenzako akinyolewa.
Kind of ni namna fulani. Lakini pia ya tatu ni si tu kusema kwenye dini, viongozi wa dini ni muhimu wakawa sehemu ya mawaidha, mahubiri, ufafanuzi wa neno la Mungu, wakahamasisha watu namna ya kuchukuliana. Maanake hatuhamasishi kuachana, kuchukuliana, kujifunza, kwa sababu hisia tunajifunza kwamba nikaeje na mwenzangu, tuzungumze vipi, tuulize vipi, kwa sababu wakati mwingine watu wanaachana kwa sababu katika hilo lililofanya wakaachana hawajawahi kukaa hata siku moja wakajadili, au umenikera wewe, siwezi kuvumilia, sitaki la pili hapo. Sasa wakifundishwa namna ya kuchukulia, kunaweza kuwa na unafuu katika hilo.
Asante, shikilia hapo hapo, tutarejea na hizo kanuni nyingine. Tunaye Cosmas Mtitu kutoka Njombe. Mwanajopo anatuma ujumbe mara kadhaa huyu. Haya, hatimaye leo tumeonana. Kumbe huyu ndiye Cosmas. Karibu sana Cosmas.
Asante sana. Habari ya hapo studio Messi?
Salama leo Dar es Salaam baridi kama Njombe.
Ah, huko bwana baridi ni la .com tu. Shughuli iko huku Njombe rafiki yangu.
Sawa sawa. Tueleze na Njombe ni miongoni mwa mikoa ambayo ukipita kwenye mitandao ya kijamii hizi vurugu na matukio yanayohusisha mahusiano, ndoa, tusemeje, hamkosekani kwa sababu kwenye mitandao ya kijamii hadi inatokea kuna wengine wanakuambia Njombe 5 Geita 2. Hatupendi sana haya na sio kitu cha kufurahia. Tuambie ni nini ambacho kinajiri kwenye jamii hadi inafikia hatua watu wanapata changamoto hizi za afya ya akili.
Naam.
Tunaona misukosuko ya hapa na pale. Tushirikishe kutoka Njombe, Cosmas.
Naam, kinachotokea dada Messi na wageni na ndugu watazamaji, kwa namna ninavyoelewa, sehemu kubwa ya jamii yetu hasa mwanzoni wakati tunaanzisha mahusiano, tumekuwa tunaangalia vitu ambavyo sio endelevu, sio rutuba kwenye mahusiano, hususan ndoa. Wengi tumekuwa tunaangalia vitu ambavyo tunasema havijengi. Kwa mfano, unakuta mtu kwenye misingi yake ya awali, kama ni binti anataka angalie mwanaume mrefu, anataka angalie ana six pack, anataka angalie rangi yake, labda maji ya kunde, maji ya mnasema rangi ya mtume. Ni vitu ni vyepesi sana, kwa sababu baada ya maisha ya ndoa kuingia ndani, hizo rangi, vimo vyote unavikuta sivyo vipaumbele kwenye maisha ya ndoa. Mathalani awepo baba au mama ambaye atalea familia. Kwa kinachotokea, unajikuta unaingia kwenye familia ya mahusiano ambayo unavyokutana navyo ni vipya kwako katika mtazamo ule wa awali kabla hujaingia kwenye ndoa. Kwa hiyo unashindwa kuelewa unashika wapi, kwa sababu ushaingia, ushaaminisha jamii, watu washakula ubwabwa, wamekuacheni nyinyi wawili mnaishi ndani ya nyumba. Kwa hiyo sehemu kubwa kama alivyosema wageni hapo studio, tuangalie ile misingi ya awali pale zamani. Ndio tunasoma mambo ya kizamani, walikuwa wanazingatia kuwatengenezea misingi wanaoanzisha mahusiano, kwamba hii familia labda ina magonjwa sugu fulani, labda ina tabia moja mbili tatu, sisi tunapita kwa ile misingi. Saa hizi sisi wenyewe tunajiwindia, yani tunahangaika wenyewe kupata hatima ya mahusiano yetu. Kwa hiyo ambacho kama alivyosema mwenzangu wa Kigoma, tuangalie sasa kama tunaweza tukatengeneza ile misingi ya awali, tushauriane, hawa vijana wawe tayari kupokea mawazo, sio tunawaamlia, hapana, tunawapa tu dondoo.
Sawa sawa.
Huku ndani kuna zaidi ya six pack, huku ndani kuna zaidi ya hivyo vimo.
Sawa.
Ndiyo Messi,
Asante sana Cosmas, wasalimie sana hapo Njombe.
asante, karibu sana Njombe Messi.
Haya, tutafika hapo. Ndio tumeshaanza kufanya mazoezi ya baridi ya leo hii, najua nikifika Njombe nitatoboa tu. Ehe, haya tumepata mwanajopo kutoka Njombe, naye anasema anaunga mkono hoja ya mwenzangu wa Kigoma, turudi kule tulikotoka. Haya sasa, Dr. Chachu ametupatia hapa Mbuya miongoni mwa formula, tunasema kanuni, tunafahamu zipo nyingi sana na hata hichi kipindi kinaweza ikamalizika tukawa tujazizungumza.
Naam. Yeah. Kweli.
Tunaomba tusikie kutoka kwako kanuni muhimu, najiandaaje na kuto kupata msongo wa mawazo pale ambapo napata talaka mimi, pale ambapo najua sasa hivi sitokuwa tena na huyu niliyekuwa naye.
Hivi unajiandaje kuto kupata malaria mfano au typhoid au UTI ama ugonjwa mwingine mfananio, si ndio?
Nachemsha maji, nakunywa maji, nalala kwenye neti, ndio.
Unachemsha maji, unalala kwenye neti, si ndio? Yes. Sasa mstari unaotenganisha utimamu na maradhi ya akili ni mdogo sana. Yaani ni very thin line. Yaani kati ya ubinadamu na kubadilika kuna kamstari ambako hata akachoreki na yani akaonekani katika namna ya kuchora. Si ndio? Kwa sababu uwezi kusema mimi najiandaa kuto kupata maradhi ya akili, lakini kesho ghafla umeachishwa kazi. Kesho ghafla umefumania mke au mume. Itakuwaje? So maradhi ya akili unapata kwa matokeo ya jambo ambalo kwako ni kitu ambacho ni mwanzoni ulikuwa uhalisia usiotarajia kukutokea katika maisha ambayo unaishi kila siku. Si ndio? Kwa mfano umepata kazi na kila kitu. Bahati mbaya imetokea labda kampuni inashindwa kujiendesha kwa uzalishaji, labda hakuna fedha, watu wanapunguzwa kazi, si ndio? Na wewe ukiwemo. Yale matokeo baada ya kupunguzwa kazi, una ada, una mke, una bills, una nini, una nini, ndio yanayoleta wewe sasa kutoka katika kawaida kwenda kwenye kutokuwa kawaida. Ghafla umemkuta mumeo au mkeo kwenye simu yake labda kuna mavideo ya ambayo wewe hukutarajia hata siku moja kwamba mimi kumbe mume wangu yuko hivi nje ya kwangu au mke wangu yuko hivi nje ya kwangu. Yale ndo yanayoleta sasa ile kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Kwa hiyo matokeo yanayotokea katika jamii yetu, matokeo mbalimbali ya kijamii yanafanya binadamu sisi wanajamii kutoka kwenye ubinadamu kwenda kwenye maradhi ya akili. Sasa ubaya wa maradhi ya akili tofautisha na malaria ambao unaanza kusikia mwili umechemka, mara kama mtoto utamshika humu, utamshika humu, utamshika huku, kujua kwamba huyu mwanangu kuna mabadiliko ya kimwili. Sasa mtu mwenye maradhi ya akili utamshika wapi? Kichwa, shingo.
Mgongo?
Aha.
Jibu ni hapana. Lakini kuna ishara za kuonyesha huyo mtu amebadilika. Hizi ishara ndio jamii inazipuuza. Kwa mfano, Messi unafanya kazi hapa, unaweza kama masaa yako mengi yanaishia kazini kuliko nyumbani. Una marafiki wengi kazini kuliko nyumbani. Kazini kuna tabia zako amezizoea. Mcheshi, anaongea na watu, sasa kesho anaanza kuona anatoa salamu katika sauti isiyokuwa ya kawaida. Mwanzoni akienda kantini kula anakaa na wenzake, sasa hivi anajitenga. Ilikuwa kwamba alikuwa na tabia ya kuchati kwenye magrupu labda ya kazi, sasa hivi hachati tena. Sasa watu wanaanza kuona hizi ishara lakini hawazitilii maanani. Chunguza athari nyingi zinazotokea kwa watu wenye maradhi ya akili. Athari nyingi jamii inayowazunguka, wale watu ambao wamewazoea walipuuza ishara ndogo ndogo. Kwa mfano, mtu leo hii anayejiandaa kumdhuru mwenza, haitokei tu kwamba mimi leo naenda kumdhuru mwenza wangu. Hapana, utaanza kuona kama alikuwa yuko karibu naye, ukaribu unapungua. Kama alikuwa anamletea zawadi aziji, kama alikuwa vitu vingi tu utaanza kuviona vinatokea tofauti na vile ambavyo vilizoeleka kawaida. Sasa hizi sisi hatuzitilii maanani, hatushtuki kwamba hizi ndio dalili za malaria kwa mtu wa maradhi ya akili. Hatushtuki hapo. Kwa hiyo tunakuja kushtuka jambo kubwa limetokea, ndio siku hizi tunasikia kwa sababu vyombo vya habari ama vinaripoti sana ama matukio yanatokea sana. Kuna mawili sasa. Sababu haiwezi kupita wiki hujasikia kitu kimetokea. Sasa aidha vyombo vinaripoti sana, aidha matukio yanatokea sana.
Sana.
Kwa hiyo jamii sasa namna gani ya kuweza kujiandaa? Cha kwanza ni kuto kudharau dalili yoyote isiyokuwa ya kawaida kwa mtu ambaye amemzoea au kwa mtu wake wa karibu, aidha mume ama mke. Hiyo cha kwanza.
Sawa sawa.
Kwamba mke wangu alikuwa kila akirudi tunakaa mezani tunakula. Sasa hivi kuna mabadiliko haya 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 na haya. Hapa kuna jambo. Unachukua hatua gani? Si ndio? Na watu wanachukua hatua, wanaanza kushirikisha watu wa karibu kwa shauri, wengine wanapiga hatua wanaenda labda kwa viongozi wa dini, wengine wenye uelewa masuala ya kitaalamu ya tiba za kisaikolojia ndio wanapiga hatua ya kutafuta watu. Changamoto inakuwa moja. Saikolojia ni talk therapy. Inafanya assessment ya jambo, chanzo na kukwambia nini ufanye katika namna ya kuweza kutatua shida ambayo inakutatua.
Sawa.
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 Sasa walio wengi wanajua saikolojia ni advice. Kuna tofauti ya therapy na ushauri. Sasa hapo mtu anakuja kwenye saikolojia, anakuja kama vile anakuja kupata ushauri. Ukimwambia saikolojia ni tiba na ina hatua zake za kukutibia ni 1, 2, 3, 4, ndipo hapo mnapo tofautiana.
Mimi ninachotaka tu ni ushauri.
Ushauri.
Nifanyeje?
Ushauri tu nilipie. Umeona changamoto? Ndio maana mtu anaenda kwa rafiki yake, anaenda kwa Messi, Messi, mimi shemeji yako 1 2 3 4.
Na huyo rafiki yangu ananishauri kwa hisia zake tu.
Kwa hisia zake tena kukuta naye ana majanga yake, anaweza akachukua experience yake akubwagia pale. Ngoja nikupe mifano. Tuko kwenye mitandao tunaona story nyingi sana. Kuna dada mmoja aliachwa na mwenza wake, na huyo dada alimtafutia kazi mwenza wake, akaenda kuwa mwanamke mwingine kabisa. Jamaa kwenye kujitetea akasema, mimi familia yangu imenichagulia mke. Dada ndio kujitetea.
Na ndio kujitetea kwa na ambako mimi huwaga sikukubali hadi kesho.
Yule dada akaenda kwa rafiki yake Messi. Sasa Messi bwana, 1 2, shemeji yako sio unamjua, kuna hivi kuna hivi. Anambia sasa kuna babu sehemu, twende nikupeleke.
Toba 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 toba.
Sio nipate? Kuna babu sehemu, twende nikupeleke.
Nikupeleke.
Madhara yake yaliyotokea kuna makubwa sana. Hilo ni kwa yule ambaye kipindi ipo kwenye maumivu anatafuta namna ya recovery ya haraka, sio kupona. Si ndio? Lakini kuna wengine anakuita pembeni, anakwambia 1 2 3 4.
Sawa sawa.
Je, unayemwambia anaweza akakushauri au akakwambia fanya hiki? Sababu walio wengi unaweza ukamfuata Messi una shida 1 2 3, Messi ajui au akwambie uende wapi ukapate msaada. Sasa hiyo pia ni shida. Hiyo imemtokea ndugu yetu, rafiki yetu wa karibu kabisa. Jirani tu na hapa Azam. Yaani rafiki yetu mke wake amesumbuana miaka miwili. Lakini anakaa na marafiki zake kwenye kazi zake, bwana mimi shemeji yetu 1 2 3. Lakini hamna mtu anayemwambia bwana fanya hiki. Mwisho wa siku yaliyotokea hayasemeki kwenye vituo vya TV.
Tunasikia tu kamanda amethibitisha, kamanda amethibitisha.
Yeah.
Sawa sawa. Dr. Chachu Lyadunda, tunashukuru kwa hizi ambazo umetupatia hatua, lakini tunaye mwanajopo hapa ambaye ni mtazamaji wetu kutoka Kinyerezi, Mariana. Habari za asubuhi, asante kwa kuamka na sisi.
Namshukuru Mungu, naendelea vizuri. Nimeguswa na mada ya leo na
Karibu.
kwa sababu pia na mimi ni muhanga, nikasema labda niulize swali, mnaweza mkanisaidia.
Karibu sana.
Mimi mume wangu alisafiri akaenda kufanya kazi, Lakini baada ya hapo alianzisha familia nyingine kwa siri, lakini baada ya kuna changamoto ambazo alipitia na kuna baadhi ya mapasta walimpata wakamwambia ombe msamaha. Alivyorudi kaomba msamaha. Lengo la kuomba msamaha ni nini? Akaniambia nimeingia mlango wa kutokea siuoni. Kwa hiyo tu na mwanamke amesema mimi nikimwacha ataniua. Nimejaribu kwenda huku na kule, lakini mpaka sasa hivi sijapata majibu, na zaidi ya yote naambiwa tu muombee, muombee, muombee. Na wanaoathirika zaidi ni wanangu, kwa sababu mara nyingi wanatamani kumwona baba yao, wanatamani kumwambia shida zao, lakini hapatikani, haonekani, na akionekana upendo ule wa baba haupo. Sasa kwa jinsi hii nikasema, kwa sababu hii mada ya leo imenigusa, nikasema labda niulize, je, unamsaidiaje mtu kama huyu na anajua kabisa hapa nimekosea, na ndoa ni mke mmoja mume mmoja,
Sawa. Sawa sawa Mariana, asante sana.
unamsaidia?
Asante sana, wataalamu wapo hapa studio wamekusikiliza, na bila shaka kuna ambao itabidi watoe sasa namba zao, kwa sababu kama ulivyosikia hapa wametuambia kwamba ushauri wa kisaikolojia hauwezi kutolewa tu jibu mara moja. Mna la kumwambia kwanza kabla mjatoa namba zenu na kuwasiliana na Mariana baadaye? Bwana Mbuya.
Kwanza niseme mimi nampongeza huyu Mariana kwamba anaonekana kuongea kwa namna ya kujitambua
Ndio.
Very.
na bado ana mtazamo wa kuwa na watoto, kwa sababu kuna ambaye akipata changamoto za namna hiyo naye anasusa watoto. Ya, njia ipo ya yeye kuendelea, kwa sababu tunachokiangalia sio kufanya binadamu asionje mtikisiko wa hisia, sicho tunachokifanya kwenye maisha. Yaani lazima itikiswe kwa kiwango gani, una uwezo gani wa kuhimili, ni jambo la msingi. Kuhimili sio kuvumilia, kwa sababu kuna vitu ambavyo lazima uvihimili tu uende navyo. Nadhani mpaka hapo inaonekana kwa makuzi aliyo nayo, ana vitu vya thamani anavijali, imani yake anaishikilia na aendelee kushikilia mpaka atakapokutana na mtaalam yeyote, inaweza kuwa ni sehemu ya kumsaidia.
Kwa hiyo anatakiwa kufanya nini ili afya yake ya akili iendelee kuwa sawa?
Kwanza maanake cha kwanza kwa kuangalia yeye ni kwamba kwanza si ukiona kwamba huzindui wewe jambo, ni kitu kipo, ni kuangalia tu wapi kama mama ambaye anajitambua atimize wajibu wake kwa watoto, kwa kile anachomudu, kwa kidogo anachomudu kile, atimize wajibu wake, wala asijilinganishe na mwingine yoyote, lakini akijitambua kwamba yeye ni mama, ni mke halali, ataendelea na mfumo wa maisha anaoendelea nao kwa sasa. Naam.
Sawa sawa. Mariana, umemsikia Mbuya hapa na baadaye tutakutumia namba yake kama unahitaji mawasiliano zaidi.
Asante, nashukuru. Mimi sina cha zaidi, labda kwa sababu amesema kwamba nimpatie namba ili aweze kunisaidia zaidi, kwa sababu kwa mazingira ambayo nayapitia pia ni kwa neema ya Mungu. Bila neema ya Mungu huwezi, kwa sababu unapoona mtoto anaathirika kisaikolojia kumkosa baba na anajua anachokifanya, inaumiza.
Asante.
Kwa wamesema hapo kwamba mtu anayefiwa anajua huyu basi tena hayupo, na wale watoto wanapata faraja fulani hivi kwa sababu wanajua huyu baba alishafariki, lakini yupo, yupo, na wanatamani siku moja wamwambie baba, nina shida hii, ninataka nifanye hiki, nataka nifanye hiki. Kwa sababu kama jana tuseme ni tumeongea naye kwenye simu, ananiambia sijala, ilikuwa saa 5 usiku, sijala na nimetoka kazini ndio nataka nile. Sasa kuanzia asubuhi, asubuhi hajala, mchana hajala, imefika tena usiku saa 5 ndo anakwambia saa hizi ndo nataka nile, ametoka kazini. Sasa kuna maisha? Hamna maisha. Ina maana bado nazidi kuumia kwa sababu yani ni kama mtoto ambaye unamwambia hiki hakifai, hiki hakifai. Ingekuwa ni mtoto utachapa fimbo, lakini mtu mzima
Pole sana.
unamsaidiaje? Kwa sababu yeye haoni kwamba anaathirika kiasi gani hivyo yani. Sasa kwa hiyo kama labda
Pole.
Namba zangu tu nipate namba zake au mimi nitume namba zake ili niweze kuwasiliana naye zaidi aweze kunisaidia pia kwa hilo.
Tutakutumia namba zake hapa mshauri. Pole sana Mariana, endelea kukaa vizuri hapo na mashangazi watoto. Mimi ni aunties, hawa ni uncles. Sawa sawa, wasalimie hapo Kinyerezi.
Sasa Messi, kwa kesi tuchukua kesi study ya Mariana katika kuiongezea ili watu waweze kupata ufahamu zaidi.
Tutakutumia namba zake.
Tukiacha kama scenario sasa ya kwake anahitaji msaada. Chukua kama yes, kama case study, yes.
Wapo wengi ambao wanapitia hali ambayo anapitia Mariana, kweli.
Mariana saikolojia cha kwanza anaweza kupona. Tuwape watu mifano hai sasa. Mariana anaweza kupona kwa sababu moja, ameshakubali kwake kuna tatizo. Ametoka kwenye denial, hatua ya kukana na kukubali uhalisia, ameingia kukubali kwenye acceptance. Hatua muhimu mno ya yeye kuweza kupata msaada. Muhimu mno. Hizi hatua mbili hizi ndo zinatuleteaga shida katika namna ya kumtoa mtu kwenye shida kumleta kwenye utimamu uliokuwa mzuri.
Sawa sawa.
Angalia Mariana anafafanua shida yake, hajaona aibu kupiga simu kwenye kituo cha TV, anaiongea public, ana ndugu na jamaa na marafiki. Maana yake yeye anachoangalia sasa hivi, mimi nawezaje kuokoa athari kwa watoto wangu wasije kupata madhara makubwa mengine ya baadaye. Lakini pia angalia hatua nyingine alofikia. Licha ya kwamba mume ndo amefanya vitu ambavyo visivyokuwa vizuri, lakini bado anajali kuthamini na kuangalia kwamba yani asubuhi, mchana, jioni, yani mtu anakuja kula usiku, kuna matatizo mengine pia anaweza akapata, na hawa watoto pia inaweza ikawagharimu vile vile. Kwa kutoka hapa kumpeleka huku mwishoni ni pepesi mno kuliko angekuwa ananungunika au ana masimango juu ya tukio ambalo amelifanya mume wake.
Asante sana. Haya, tutampatia namba Mariana ya washauri ili aende aweze kufanikiwa, maana lengo letu sisi hata la kusema leo tujadili hili ili tuweze kusaidiana katika jamii, namna gani tunaweza tukusaidiana pale unapopata misukosuko hii, talaka, kutengana, kumpoteza mwenza, ili uweze kuwa sawa na maisha yako yaendelee kama kawaida. Unaweza ukajikuta Mungu kakupangia uishi miaka 100, misukosuko inakupata una miaka 30. Kwa una miaka 70 mbele, vipi unaishi au inakuwaje? Haya, sawa sawa. Anasema habari za hapo studio jamani, kwa kweli kuachana kunauma sana, hasa mkiwa tayari mna familia, yaani uchumi unayumba na malezi ya watoto yanavurugika na kufikia kuleta watoto wa mtaani machokora. Nashauri jamani, wenza wavumiliane, ndoa ni safari ndefu yenye milima na mabonde. Mimi naitwa Mdaile Rama wa Iringa. Haya, asante sana. Naitwa Ramadhani Msherwa, nipo Tanga. Kwa upande wangu naona mahusiano yanachangia afya ya akili kutokana na maumivu yanayotokana na mahusiano. Asante. Sio yote, si ndio? Sio yote eh? Mbuya anakuambia kwake ni vizuri tu. Anasema mimi pia niliathirika kisaikolojia. Mume wangu alikuwa akinipiga, akianzisha mahusiano na rafiki zangu mpaka na mimi nikawa najua. Nilivumilia nikachoka na vipigo mpaka nikawa nalazwa. Niliamua kuondoka na siamini mwanaume yeyote tena, naona wote ni wale wale. Tulisema tutaliangalia hili.
Huyo hayuko sawa, bado hayuko sawa.
Mtu anaweza akafanikiwa kupona na kuendelea mbele.
Na ku move on.
Sana.
Possible, inawezekana.
Sasa msikilize huyu anasema alimkuta haya na mpaka sasa hivi haamini tena. Alipigwa, akalazwa, rafiki zake wa karibu ndio ambao wakawa wanamzunguka na mume wake. Mtengano kama huu unawezaje kusaidika?
Kwanza nina kawaida hivi. Ukikosea kufikiri utakosea kusema, utakosea kuenenda. Vinahusiana kabisa hivi, ni hivi. Ukikosea kufikiri utakosea kusema na utakosea kutenda pia.
Ukikosea kufikiri, tueleze.
Si kweli kwamba huyu dada anasema hamwamini mwanaume, kwa sababu si kweli kwamba hamwamini babu yake wala babake, na kama ana kaka pacha si kwamba hamwamini, ila anataka kujumuisha, yani kile ambacho kilimtokea kwa mtu mmoja anataka kukipatia halali katika tabia za wanaume. Na hapo yuko katika ile hali aliyosema dokta kwamba ya kukana, hajakubali kwamba ni mambo yanayotokea, kumbe ni hatua. Akikaa na maana, tukisema talk therapy au CBT ile ni kwamba ni mtu anazungumza, anajisikiliza, anayatoa ya moyoni, kwa sababu tiba ya mtu iko ndani yake kwa maongozi ya mtaalamu.
Inakuwaje wengine tunashindwa sasa, yani tunakuwa kwenye hiyo hali ya kukataa kama yaliyomkuta huyu,
Kutokuachilia na kutokuwa na stadi za kujitambua, kwa sababu ni mtu kutambua kwamba haya mambo yapo, yanatokea.
lakini anaumiza sasa.
Kila mtu anaumia, lakini tuna namna vichochoro, hizo njia za kutokea zipo kama tukitulia.
Na kama nilivyowahi kusema awali kwamba tukiwa tumefundishwa namna ya kuzimudu hisia na vionjo vyetu, emotions and feelings, tukiwa tumefundishwa kuna mambo ambayo na yapite, na yapite, yanaweza kupita.
Kwa hiyo tuyaache.
Japokuwa kinachowasumbua zaidi wahanga wengi ni ile kwamba, kwa mfano dada inawezekana alipigwa miaka 10, anataka akikutana na dokta hapa asubuhi mpaka jioni kapona. Hiyo ngoma haiwezekani, hakipo, ni mchakato ule,
Kwa hiyo kama umeumia kwa miaka 3, usitegemee utapona kwa siku moja.
Wa kupona kwa once a day haiwezekani.
haiwezekani.
Na ndio maana kwa kumuongezea hapa mzee wangu, ukienda kwenye psychological chambers is cha kwanza mtu atakufanyia assessment. Ndani yake assessment wewe ndio unazungumza historia ya chanzo chako cha migogoro ama athari ulioipata. Mimi kwenye utaalamu wangu naanza kutafuta sababu naiweka pembeni, si ndio? Na napata tiba. Nitakwambia okay, kwa sababu hii na hii, hii tiba yako itafanyika labda session 10, session 5, session kadhaa. Ndani session kadhaa modo yake itakuwa 1 2 3 4. Sijui umenifahamu eh?
Nimekupata.
Yes. Unaweza ukaisoma tena message, niongeze kitu kama utaipata kwa haraka haraka.
Anasema maana nina ujumbe wa watu wengi hapa.
Najua watu umewagusa.
Anasema hivi, mimi pia niliathirika kisaikolojia. Mume wangu alikuwa akinipiga, pia akitembea na rafiki zangu mpaka nilikuwa najua. Nilivumilia, nikachoka kipigo, maana nilikuwa hadi nalazwa. Niliamua kuondoka na siamini mwanaume yeyote tena maishani mwangu.
Kabla sijaifafanua, ndo mfano wewe umepata shida ya mahusiano, unaenda kuomba ushauri kwa huyo dada, atakushauri nini? Muona makosa ya, muona yani athari za afya ya akili Messi. Sisi tuna mwanzoni kabisa kwenye kufungua kipindi, hiyo taasisi iliyofanya tafiti imegundua kwamba kwenye jamii kulikuwa na changamoto, si ndio? Lakini changamoto kubwa ni sisi ambao tunaishi na tunafahamiana. Inaanzia hapo. Kwa mfano, huyu dada hitimisho lake ni kwamba siamini mwanaume yoyote awaye. Sawa? Sijajua hiyo ilikuwa ni ndoa au ni mahusiano. Ni ndoa, si ndio? Imekaa muda gani? Aliamua kuondoka. Alivyoondoka wametengana kwa talaka, si ndio? Kabla ya kuondoka alipitia hatua gani na procedure zipi ambazo ni zile rasmi za wao kuweza kuachana. Baada ya hapo, baada ya yeye kuondoka, amechukua initiative gani ya yeye kuweza kupata matibabu ya kuwa sawa ili kuendelea na maisha mengine. Kwa mfano, unaweza ukawa harassed, ukawa tortured kisaikolojia mpaka mdada mrembo kabisa kana yeye mwenyewe akaa jioni kama anavutia. Anasahau tena kupaka mafuta, anasahau kwenda saluni, anasahau kuvaa vizuri, lakini ni kwa sababu tu ya athari alizozipata akiwa kwenye hayo mahusiano yaliyopita. Atakaa hivyo mpaka lini? Tunajiuliza pia, yeye ni umri gani? Ni umri wa kuendelea na mahusiano au ni umri wa sasa mimi hapa imetosha, sitaki tena mahusiano? Atakaa mpaka lini? Na akija kuanzisha mahusiano mengine, ataingiaje kwenye hayo mahusiano mengine? Sababu huwezi kukaa hivyo milele. Ataingiaje kwenye mahusiano mengine? Utaingia na historia ile ya huko ulikotoka au utaingia mpya?
Au unaanza upya. Changamoto. Itabidi na siku nyingine.
Je, huyo utakayekutana naye utamletea experience ya ulikotoka au mtaanza tabia zenu mpya?
Unaanza upya. Itabidi tuandae tena siku nyingine ili mtupe somo namna ya kuanza upya pale ambapo mambo yanakuwa yamevurugika. Jamani, muda wetu umetuishia. Kengele imelia hapa kabisa kabisa.
Umeisha haraka sana.
Asanteni sana. Huyu anasema Hanifa kutoka Dodoma anasema jamani, the struggle is real, na ananyosha mikono juu. Hapana Hanifa, tutafika tu. Asanteni kwa ambao mmetuma ujumbe, ni wengi sana. Nashukuru Nelson kutoka Kilimanjaro, tumeona ujumbe wako. Enoch, tumeona ujumbe wako kutoka Mbeya. Huyu Po kutoka Ukerewe, tumeona ujumbe wako. Asante sana. Tumaini Kidenya, tumeona ujumbe wako. Asante sana. Na wote wote mliotuma ujumbe wenu. Bakari, tutakutumia namba ya na wataalamu hapa. Mwalimu Evarist Ocheyo kutoka Bunda, tumeona ujumbe wako. Tulikuwa na Sigfred Mbuya, mshauri mwelekezi wa stadi za maisha, mwanajopo wetu mwandamizi huwa tunakuwa naye hapa. Asante sana Bwana Mbuya.
Asante.
Lakini tulikuwa na Dr. Chachu Lyadunda, mtaalamu wa saikolojia na mahusiano. Huyu mwanajopo wetu mpya tunamkaribisha kwenu na wametoka mbali Bagamoyo. Tunashukuru pia. Bila shaka umekipata kitu mtazamaji, kama hujakipata basi siku nyingine tutakuwa na mijadala mingine. Marudio ya kipindi hiki ni saa 4 kamili usiku kwa ambaye umekosa kwa asubuhi hii ya leo. Na kama unatazama usiku basi jua haya ndio marudio. Mimi naitwa Merusi Mbaya, kwa niaba ya wote walioshiriki na kutakia utazamaji mwema wa UTV.